Mkongomani Jean Jacques Ndala Ngambo mwenye umri wa miaka 35 ndiye amekabidhiwa mechi ya Yanga dhidi ya USM Alger katika uwanja wa Mkapa. Unaweza kuwa umemkosea, yeye ndio mwamuzi wa kati wa mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la soka barani Afrika katika mchezo ambao unafanyika uwanja wa Mkapa. Nataka ufahamu ukubwa wa mwamuzi huyu na heshima ambayo yuko nayo nchini Kongo, aliwaletea Kongo heshima na pia rekodi zake msimu huu kuhusu uchezeshaji wake, kadi na kazi zake katika mashindano ya ngazi ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Nikupe siri, nchi ya Kongo DRC toka mwaka 1982, nchi ya Kongo DRC hawakuwahi kuaminiwa kwa mwamuzi wake wakati kuchezesha mechi za mashindano makubwa ya mataifa ya Afrika, AFCON. Mwamuzi pekee wa Kongo wa mwisho kuchezesha mechi za AFCON alikuwa ni Kabongo Kambaji. Tena mechi yake ya mwisho ilikuwa ni AFCON ya mwaka 1982 tarehe 9 mwezi Machi, Libya wakiwafunga Tunisia bao 2-0. Yeye sasa Jean Jacques Ndala Ngambo akaja kupewa heshima kubwa sana ya kuchaguliwa kuwa mwamuzi wa kati AFCON mwaka 2019 kati ya waamuzi 27 wakati akachaguliwa ni mojawapo, ikawa ni heshima kubwa ya nchi ya Kongo. Na baada ya hapo AFCON zote yeye yupo, na Wakongo wameendelea kufurahi kuona katika nchi yao basi kuna mwamuzi wa kati ambaye anapewa heshima kubwa na shirikisho la soka barani Afrika, CAF. Huyu ndiye aliyechezesha mechi ya Super Cup kati ya Al Ahly dhidi ya Raja Casablanca kule Qatar. Unaweza kuona ukubwa wake. Mechi ya Super Cup ni mechi kubwa sana. Alikuwemo katika orodha ya kwanza waamuzi 8 ambao walipita katika mchujo wa mwanzoni kwenda nchini Katari katika mashindano ya kombe ya dunia. Lakini orodha ya pili ambayo iliondoka na waamuzi watano, Bakari, waamuzi takriban 6 akiwemo Bakari Papa Gassama wa Gambia na Salima Makusanga wa Rwanda kuwemo. Msimu huu ambao alichaguliwa alifanya vyema sana kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa mechi kali kati ya Horoya dhidi ya Orlando, ilikuwa ni mechi kali na ushindani. Lobi Stars dhidi ya Wydad pia alifanya vizuri sana. Lakini mechi kati ya JS Saoura dhidi ya Simba na mechi za kufuzu AFCON za Nigeria dhidi ya Libya na Angola dhidi ya Burkina Faso ndo akapewa nafasi ya kuwa mwamuzi wa AFCON na akawapa heshima nchi ya Kongo toka mwaka 1982. Sasa huo ni ukubwa wake kwa kiujumla. Tumwangalie msimu huu, huyu mwamuzi amefanya vitu gani mpaka anapewa heshima ya mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la soka barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya USM Alger. Mwaka huu amechezesha tayari mechi 4 katika mashindano ya ngazi ya klabu ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, yani mechi 2 kwenye upande wa klabu bingwa na mechi 2 kwa upande wa kombe la shirikisho la soka barani Afrika. Lakini mpaka sasa hajachezesha mechi yoyote Afrika Mashariki. Kumbuka Simba alikuwa klabu bingwa na Yanga, lakini hakupewa mechi yoyote. Lakini ameshawahi kuchezesha mechi ya Algeria ambako Algeria walishinda, kwa sababu tunawatazama pia wapinzani wa Yanga USM Alger. Yeye alichezesha mechi ya Belouizdad. Baadaye nitakufahamisha vizuri. Na katika mechi 4 ametoa kadi za njano 15. Ya dakika 360 ametoa kadi 15 za njano na kadi nyekundu 1. Sasa mechi ambazo amechezesha tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2023, alikuwa mwamuzi wa kati mechi kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Mechi ilikuwa Afrika Kusini. Mamelodi akishinda goli 1-0, alitoa kadi 2 za njano na nyekundu 1. Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023 alichezesha mechi ya Morocco ya kombe la shirikisho kati ya FAR Rabat dhidi ya Future ambapo walifungwa goli 2-0, yeye akitoa kadi 3 za njano. Tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2023 Belouizdad wakiwa Algeria waliokaribisha Al Merrikh ya Sudan na wakawatandika goli 1-0, alitoa kadi 6 za njano. Ilikuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa sana. Tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2023 alipewa mechi ngumu sana ya klabu bingwa kati ya Esperance de Tunis dhidi ya Kabylie, wakitoka sare ya bao 1-1 na akitoa kadi 4 za njano. Kitakwimu tu, mechi za nyumbani Nyingi zimepata ushindi na mechi moja sare. Kwenye timu ya taifa kwa mwaka huu amechezesha mechi kati ya Ghana dhidi ya Angola akitoa kadi 3 za njano. Ana uzoefu mkubwa sana na anaaminiwa sana na shirikisho ya soka barani Afrika CAF. Aliwahi kupewa mechi kubwa nzito ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 kati ya Misri dhidi ya Senegal akiwa na wasaidizi wa Kongomani Oliviera Safari na Katanga. Moja ya mtihani mkubwa ni kuchezesha mechi katika ukanda wako, yani ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Huu ni mtihani mwingine mkubwa sana kwa Jacques Ndala, na amekuwa ni mbobezi pia wa mechi ngumu katika ukanda wa Afrika Kaskazini. Sasa safari hii atakuwa katika ukanda wake wa Afrika Mashariki, na Yanga anahitaji kombe, lakini pia mpinzani wake USM Alger ana rekodi yote kubwa katika kuweza kuchukua kombe yote barani Afrika. Kwa hiyo hii ni mechi ya pressure kubwa sana, na mwamuzi kama yeye ambaye ana uzoefu mkubwa na soka barani Afrika, itakuwa ni mechi ambayo anaweza akapewa kipimo kikubwa kwa sababu ni fainali. Huenda katika misimu inayokuja akawa ni mmoja ambaye makocha ambao watapewa fainali nyingi katika mashindano mbalimbali ya barani Afrika.